School fees hapo unalala lala hapa kama ng'ombe.
Kwani unataka kuninyonga?
Ah ah, we.
Daddy, unafanya nini?
Wachana naye we soma. Napenda kulala, wacha ulala hapa sasa. Leo nimepata dawa yako. Hiyo ndo dawa yako. Acha tuone leo kama utalala.
Daddy. Ah.
Na wewe ni simu tu kila wakati. Wewe hujui maisha ni magumu saa hii tumelipa fee. Kazi yako ni simu tu. Chukua vitabu usome.
Daddy, sinacheza tu alafu nasoma.
Unacheza, umecheza kutoka saa ngapi? Si vitabu imekuwa tu hapa. Education is the key. Ni kama hii kafuli unaona. Ufunguo isipopatikana kwa maisha yako utang'ang'ana kufungua hii kofuli. You will suffer in this world. Chukua serious, chukua vitabu usome. Ama ni hii simu inafanya nikuweke.
Shaenda nitampata wapi huyo? Sasa tena hii level ingine hapa. Akanijaribu level 3.
Kwani hata siwezi enda msalani, ushachukua simu kitambo. Umekuwa tu security yangu tu hapa kunichunga tu. Weka simu chini, leta hiyo simu. Leta simu utapewa jioni.
Hapana daddy.
Haya, soma. Nasema leta hiyo simu. Niweze kusoma nitakupatia. Leta. Leta hiyo simu. Yaani kazi yako ni kunichunga, hata siwezi enda cho. Unanichunga usome.
I'm sorry, daddy.
Ni maisha yako si yangu. Mimi nilimaliza. Ama nitafanya aje? Huyu kijana anaitwa Rayson. Si alisoma na watoto wake huko wamesoma wamefanikiwa. Wacha ndamuuliza, nifike kwake nimuulize alifaulu aje. Because huyu mtoto namsaidia aje na asome. Akishika kitabu analala na kucheza game halali. Wacha tu nifike huyo kijana nimuulize. Hello. Habari yako? Nimetaka kuongea na Rais, si na wewe mama. Rais yuko karibu? Si ati nampeleka kwa pombe. Mi siku hizi pombe niliacha, tumeokoka. Kanisa zinasaidia mama. Ako karibu. Hello Rais. Si ni yule wa mzungu wa pale chini. Niko hapa bana, niko na jambo nataka tuongee. At least hata kama chai ya kikombe hivi ikikuwa tukiongea haina shida. Na mke wako. Huku juu nasikia imeiva bana, unaweza kuja tuende. Nipate tu hapa kwa boma. Stoki, unajua mtoto wangu ako form 4. Sasa hii siwezi songa mbali. Unajua kama mimi nilishindwa kusoma, siwezi acha pia ashindwe kusoma. Sawa, nipate tu hapo.
Unakuja
He. He he. Mse huyu kuna vile ameniita kama fomu zimeivana. Fomu na kapombe. Hey, wacha tena tuone. Lakini sasa bibi akijua hiyo itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Tutagombana kwa hiyo nyumba.
Tutagombana kwa hiyo nyumba. Acha niende nione fomu zake ni gani. Omusungu.
Yaani siku hizi simu bana.
Unanitianga mafomu.
Simu napea bibi.
Leo fomu ni bibi.
Si nimepiga bibi yako na anashika.
Bibi amenikazani yangu, unajua sasa amegundua tu kuna mpango wa kando. Sasa nilikuwa nakaanga tu na simu yangu.
Wewe unajua nimemwambia ni. Kwa nikajua tu ukisikianga simu unajua tu form ya. Alafu hao watu wenye wako wahame wote watoke Kenya. Uko sure hii Kenya nani ata Ruto atarule nini?
Sasa mimi nimezoea unaniletea fomu zingine, fomu za pombe. Kukunywa vitu kama. Sasa kwa niambie vitu na uchumi mimi sasa tufanye aje? Tumekubali nini tuko nafanya hivi. Hii uchumi tuko ndani hivi. Na mwenye aliiba kitabu ya manifesto ya Ruto hiyo. Na si amrudishie tuendelee na manifesto yetu Kenya ikuwe mzuri.
Bana.
Kama tuko tunaenda wapi?
Alafu unasikia nyinyi kama wasanii wanaenda saa hii kuwakata ushuru pia.
Wanakata kila mtu mpaka TikTok. Unajua TikTok.
TikTok.
Wako nakata tax. Ruto alimwapisha kama president. Tuliruka juu tukiruka ruka na miguu zetu kama za ng'oli hivi. Miguu mrefu mrefu, lakini sasa imeniramba mti yangu.
Nilijua tu.
Ulijua?
Hata mimi niko karibu kuuza shamba na niame.
Na unajua mpaka tutaanza kulipishwa ushuru ya kufanya vitu zingine za chini chini hapa chini.
Hata kuoa iko inaenda kweli.
Huko naenda kulipia ushuru. Itakwanga uchukue tu hivi, lazima uwe vipi ati serikali
Wacha sasa hata nikuambie sasa kitu nilikuwa nimekuitia hapa mtu wangu.
Yeah.
Unajua huyu mtoto wangu si ameingia form 4.
Mtoto wako huyo?
Eh.
Alafu
Lakini uona we watoto wako wanasoma wanafaulu. We mwenyewe ona ulifaulu.
wanafaulu. Mimi mwenyewe kama kusoma nilikanua kidogo.
Ona mimi maisha naishi.
Viatu Supra. Eh?
Ona maisha ninaishi. Kinyasa yenyewe ni ya 19 kaa chini.
Mti yangu.
Unafaulu aje ndo mtoto asome.
Mimi sikufaulu tu hivi hivi. Hey, mimi nilipitia shida. Kununua tu viatu haikuwa rahisi. Unajua nikwambie vile nilifanya hivi.
Hii idea itafanya.
Hii ndio inafanya. Nimejaribu mara ngapi? Mimi ndio nikufaulu hivi.
Lakini hope vitu haitaenda mrama bana. Ikienda mrama mimi nitakutafuta alafu unaama hii Kenya.
Haitasumbua. Haina jaribu leo.
Sawa.
Jaribu leo.
Wewe nakuaminianga nitakupata hapo nitakupea class wewe usijali.
Sawa, acha mimi nirudi huko nyumbani, lakini sitarudia yako vitu zetu hizo.
Siwezi kuangusha.
Leo jioni.
Sawa.
Sawa?
Peki moja bana.
Ah, poa.
Sawa. Leo nimepata dawa yangu. Hata kumbe wangenipea hii idea mapema. This guy could have told me. Ningekuwa nimepata kumbe nimepata dawa yangu. Utasoma. Kuja usome, kuja usome.
Dadi anasomanga na kamba.
Wewe kuja, nimepata new idea hapa. Acha maswali mingi.
Unataka kuninyoa?
Wewe kaa chini usome. Oh. Songa huku, songa usome huku. Leo niko na dawa yako tuone kama utalala. Nalipa school fees hapo unalala lala hapa kama ng'ombe.
Yaani unataka kuninyonga?
Ah ah we.
Dadi unafanya nini?
Wachana naye we soma. Napenda kulala, wacha ulala hapa sasa. Leo nimepata dawa yako.
Dadi naye alifanya nini? Ah. Kanifinya finya tu. Ah.
A few moments later.
Hiyo ndo dawa yako, acha tuone leo kama utalala.
Few moments later.
Unalala badala. Hii ni idea gani?